Tangu niendelee na mambo yangu, lakini nitarudisha kaneno kadogo kwa pande wote mbili ya Waislamu na Wakristo, kwa sababu kama tuko hapa kwenye mkutano, wenyeji wenye kiwanja walitupa kiwanja, lakini wakatuambia hivi, kwa kufikiza kweli ya Mwenyezi Mungu na utaratibu ya mfikizaji, kwa sababu mwanafunzi akajifunza kwa mkosa adabu na anakuwaka mkosa adabu, ili hao watu ambao tuko nazungumza nao wako natusikiliza, sie waalimu, ili washike neno nzuri na watoke hapa na faida. Pale munisikie mzuri, watoke hapa na faida. Tutumikishe maneno ya adabu na maneno ya hekima, na kosoa pande yote mbili. Sasa unakuja hapa kuplasi ya watu unaweka kitu kingine, unakuwa umeingia kwenye mambo ya kuleta ka kitu kidogo katika vifua ya watu. Kama unataka linganisha mwanadamu, mlinganishe na kusema kenye huko nasema. Kama haiko mwaiki, tutajua kama haiko mwaiki, lakini usimuweke kwa kitu, kwa sababu hiyo sio taratibu ya kufundisha. Watu wenye wiko natusikia hapa ni ili wapate faida kupitia sisi, watapata faida kupitia sisi na tuko na chambana. Ile inawezekana wa Kristo, Waislamu inawezekana tupate faida kwa maneno nzuri. Nilitaka sema vile juu ya nini mwanzo hapa kumekuwa kunachoingia maneno fulani fulani. Naomba sana tusiyarudilie, na kama tunataka fananisha tufananishe kupitia andiko, tusilete kenye hakiko kwa andiko tufananishe nake watu. Ile ilikuwa tu kuleta ka amani kidogo kwenye mhadhara, fujo siendelee tena. Basi tunaendelea na mada yetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mambo inasomeka hapa, wenzetu wakaita ni uchafu, wanachafisha uchafu, hali ya kuwa mwalimu wa Kiislamu aliyasoma katika Biblia, manake wakakubali kama Biblia wanachatosha ndani uchafu, manake Biblia ina uchafu. Manake ile ni mambo yenyewe murekebishe bwana. Kama ina uchafu, sio tunashukuru kuona nyinyi peke mnatangaza ina uchafu, bali sio Qur'ani haina uchafu, ni kitabu cha haki na ni cha kweli, mwongozo kwa waaminifu. Basi bila kuchelewa tunafika kwa muda wa maswali. Kwenye muda wa maswali ni dakika 3. Ni dakika 3, na nikizani kwenye maswali ni kwa upande wetu ndio tutaanza. Mwenyekiti, ni kwao? Jana ilikuwa sisi eh? Leo ni kwenu. Sawa. Basi ndugu mwenyekiti, simama kwanza. Mimi naona leo ulivala kabisa sasa mwenye huko pastere kule, lakini huko nalia mie na wewe tufe na wewe mie na wewe hapa eh. Utaniambia kama mavazi ulitosha wapi ya kuvaa hivi. Siku tutakuwa mie na wewe, siseme tuizungumzie hapa. Siku ni mie na wewe tutakuwa hapa tuko wahubiri. Na kuuliza hii mavazi ulivala ulitoa wapi? Na mie navala hapa, nitakupa kwenye kitabu chako tuone mie na wewe mwenyewe nafuata kitabu yako ili haki yako mule. Mimi nafuata haki yako mule, lakini maovu yote sifati. Na kukaribisha kwa mambo hapa, ulete mwalimu ulize swali kwa dakika 3 inshallah.
Subutu uweke mada tukutandike kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua sisi tuko tayari katika mambo yote. Ukaweka mada, unaweka subutu tu. Hii ambayo unaovaa utavua. Lakini kwanza ninashukuru Mungu namna vile mambo yanavyoendelea, na tunafika muda wa kuuliza maswali, na swali itaulizwa upande wa Wakristo dakika 3, Waislamu wanakuja kujibu katika dakika 7, na kwa upande mwingine vitakuwa tu vile, na sasa yanaendelea. Lakini kabla sijamleta mwalimu ili aje, kabla sijamleta mwalimu ili aje kuuliza swali, ngoja nirekebishe mambo mawili ama matatu ambayo mshikakiti mwenzangu kazungumza. Jambo la kwanza, wandugu, tuwe tukisikia na masikio ile ambayo ni ya kiroho. Sababu gani mwalimu alisema katika kitabu cha Marko sura 2 aya yake 22 akasema sabato ilifanyika kwa ajili ya binadamu, yani kila yoyote yule ambaye ni mwanadamu sabato inamuhusu. Sasa akaongeza akasema, kama kweli wewe haushike sabato sababu inakuhusu, bimaana wewe si mwanadamu, na kinyume ya mwanadamu utakuwa shoze kama karatasi kama nini. Ndio maana tunaposikiliza tusio wa kusikiliza katika masikio ambayo si magumu, si mazuri kwa kusikia. Tusikie na masikio yale ambayo tunatakikana kuweza kusikia nalo. Naamini ya kuwa hiki nimeweka wazi, Na moja kwa moja nimwalike tu mwalimu, na mwalimu wa Kiislamu ni mshukuru sababu amethibitisha, amekuja anasema ya kuwa yeye hata fata ya Yesu juu Yesu hakuifanyaka. Mbona Luka 4 sura 16 nasema Yesu akaenda katika sinagogi siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake. Sasa sinao kwenda kuya pengine alitereza, watakuja kumrekebisha.
Aliteleza.
Kwa hivi moja kwa moja nimkaribishe Ustazi Elia kwa ajili ya swali, na swali linajengwa katika dakika 3 namna vile nimesikiliza. Kumbuka Biblia inasema yeye ajibuye kabla hajasikia swali ni mpumbavu na aibu kwake. Jamani, hao walimu wa Kiislamu sihitaji tu wapumbavu. Sikilizeni swali na jibuni namna vile ilivyoulizwa ili msio wapumbavu. Haya, karibu Ustazi.
Haya, Profesa.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa muda huu. Moja kwa moja naingia kwenye swali. Msomaji, nipe kitabu cha Mwanzo 26 aya yake ni ya 5.
Nipo.
Kabla hujasoma, naamini ya kwamba Waisraeli wameanza pale tu kwa huyu ambaye anayeitwa Yakobo.
26 Mwanzo.
Yakobo ndiye ambaye aliyepewa jina la Israeli.
Naam.
Sasa sikiliza andiko namna vile linavyozungumza, nipe vitu.
6:5 Mwanzo inasema hivi: kwa sababu Nabii Ibrahim alisikia sauti yangu,
Inasemaje? Kwa sababu Ibrahimu moja, Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu, nipe vitu,
akayahifadhi maagizo yangu
akayahifadhi maagizo ya Mwenyezi Mungu, ndiyo, na amri za Mungu huyu Ibrahimu akazihifadhi.
na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu
Kweli kabisa, inatosha. Yaani huyu Ibrahimu alizishika amri za nani?
za Mungu,
Na tumejifunza ya kwamba miongoni mwa amri za Mungu mmekuwemo amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato na ufanye nini?
na uitakase.
Na uitakase. Swali langu linakuja hivi, ili tuamini ya kwamba Ibrahimu hakutunza Sabato, na huu Ibrahimu simu ya simu Israeli, hapana.
Naam.
Mtupe orodha ya amri ambazo Ibrahimu akazishika ili tujue ya kwamba Sabato si ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudi, munipe orodha ya amri ambazo Ibrahimu kazishika, amri ambazo kazishika, ili tuone kama ndani mwake hamuna amri ya Sabato, kwa kuwa Ibrahimu si Muisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najaza kikombe.
Amen.
Swali naamini limeeleweka. Unajua huu bwana amefika hapa na kumsingizia Yesu. Sasa basi tunamtakasisha Yesu. Msomaji, nipe kile kitabu ambacho kinachoitwa Yohana.
Twende Yohana,
Unajua wakati alizungumza akaweka maneno ambayo hayamo ndani mwake. Kwa nini Mayahudi walisema ya kwamba Yesu aliivunja Sabato angalau hakuivunja?
huyu mwanafunzi,
Acha tuanze na Mathayo 12:12 nikielekea vizuri.
Mathayo 12:12 na 10 inasema hivi.
12:12 inasemaje? Haraka haraka baba.
Na Mathayo inasema, je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Inasemaje? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kutenda mema siku ya Sabato inakubalika.
Amen.
Haya, narudishe mwenyekiti.
Naam.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amezungumza, anasema ya kuwa kutenda mema siku ya Sabato inaruhusiwa. Yaani ikiwa Yesu alimponyesha yule ambaye ni kipofu, ni kutenda mema, si kutenda mema?
Ni kutenda mema.
Yaani inaruhusiwa kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Aya, basi swali limewekwa na limejengwa katika 25 aya yake ya 5, 26 aya yake ya 5 Mwanzo. Inasema ya kuwa Eshe Yunus, itakuwa heri kama utanifuata huku ili kwamba usije ukajibu kinyume. Ni shauri natoa jamani, kama utakataa ukatae. Lakini amesema ya kuwa Ibrahimu huyu alishika amri za Mungu na hukumu za Mungu. Na ukisoma katika Biblia, singelihitaji hata watolee ile siri. Ukisoma katika Biblia utakuta ya kuwa Ibrahimu si Muisraeli Sasa toa orodha ya amri ambazo Ibrahimu alizozishika, sababu Biblia inasema ya kuwa alishika amri za Mungu.
Kabisa.
Sasa tutolee orodha ya kwanza, alishikaka hii, ya pili akashika hii, ya tatu akashika hii.
Twende. Twende.
Hatuhitaji porojo na kupachika maandiko. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Naamini ya kuwa mambo yanaenda mazuri tena kwa uzuri na kwa utaratibu namna vile yanatakikana kuweza kuenda. Kwa hivyo tu kwa ajili ya kuweka hili pamoja na kumkaribisha mshikakiti mwenza, narudia nikisema yeye anayejibu kabla hajasikia swali ni nani?
Ni mpumbavu.
Sasa sihitaji mjitangaze wenyewe kuwa wapumbavu, muje mtutolee orodha ya sheria ama amri ambazo Ibrahimu alizoshika. Kimeeleweka akieleweke?
Kimeeleweka.
Jamani, ye kimeeleweka akieleweke?
Kimeeleweka.
Swali ni kutoa orodha, hatuhitaji porojo. Haya, kuja kuya mbio mbio, usikuwe dekuraje, kuya haraka haraka jamani, ndo haraka haraka, kuya tu haraka haraka.
Subutu.
Haya, nisimamishe mwalimu kama unaye.
Mia wanihitaji kwa kunioblige kuya haraka haraka, sio mtoto mdogo. Mimi ni kidume mwanaume na watoto tatu, hautanisimamisha kama mtoto mdogo. Kuwa na adabu bwana. Hamfunzi kwenda kanisani kuwa sabato. Wanaitaka mwanaume mwenzako, ndugu yangu kuja, kama mimi nakukaribisha, njooni mkaribishe ndugu yetu mhubiri wa Kikristo. Hapana kuja unanitaita sio unaleta mtoto mdogo. Si mwana adabu. Ha, yote tutawafundisha hapa mbele ya watu, si mtacha tunawakosea adabu kwa sababu hamsikii. Basi mimi nilikuwa namkosoa tu kwa sababu adabu ni kitu kabambe maisha ya mwanadamu. Kama huna adabu unazalilika sana. Toka na pesa huna adabu, watakudharau na watoto wadogo. Basi ndugu zangu, swali inasikilikana na iko wazi. Basi mie sitakuwa na mambo mengi ya kuzungumza kwa sababu kazi yangu hapa mie siku ya ubiri, lakini kazi yangu nakumbushia tena, mie siku ya kupenda niogopeshe watu na maandiko. Tuko na maandiko kukichwa, na za kuwatukana nyinyi na za kutukana wengine tuko nazo, lakini si haiko kazi yetu ya kutoa andiko, bali sio kazi yetu ni kuona watu wanataleta fujo hapa kwenye muhadhara.
Utaifanyisha sasa mnachoka.
Mimi nawaambia jamani, tuache fujo tusikie maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Biblia inasema wenye kuomba Mwenyezi Mungu wasipapayuke papayuke na kubabaika babaika, lakini wamuombe kwa utaratibu na ukimya.
Ndio nikia filmika gitaro mwa peni peni. Asaka chini sawa. Nasema nini? Utaifanyisha sasa mnachoka. Unakia nipatia phone. Kisha nikurudishia ndio nifilmika gitaro mwa hivi. Sawa?
Sasa na sisi tusikie pale ukimya hapa, hapana kupapayuka papayuka. Sio kazi yetu tu. Na ya pili ni asiye kuwakaribisha walimu na kuwakumbushia milito wanataka fanya na kuwakumbushia mada tuko nazungumzia. Basi wewe usijione hapa kama unasoma uanze sema sema maandiko, sio hivyo. Siku yako utashindwa hapa, shu wengine washashindwa, banapana andiko hawawezi ifafanua hapa. Tuko na waonesha hapa Yesu alikataa sabato, alikadhibisha, mnasema vingine. Mwalimu, na ukaribisha kwa dakika 7 uje ujibu swali. Karibu sana mwalimu, kuja na utaratibu kama vile tulivyofunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakisha maike, wakisha maike. Inakuwa tayari? Swali lake ni jepesi kuliko karatasi. Unirudilie kwanza mubibilia Mwanzo 26:5. Tunaenda taratibu.
Mwanzo 26.
Ehe. Soma mzuri, fanya haraka. Tengeneza maike mwenyekiti, dakika.
Kwa sababu Ibrahim akatii sauti ya Mungu, akalinda ulinzi wangu, amri zangu.
Ehe. Naam. Sawa. Naam. Tulia. Alafu akauliza tumpatie orodha ya amri ya Ibrahimu ambao alishika. Tunaenda kwa Qur'ani sasa, sura ya 3 aya 65 mpaka 67.
Inasema,
Alafu nitayarisha kitabu kinaitwa Wazee na Manabii. Fanya haraka.
enyi watu mliopewa kitabu,
Ehe. Enyi Mayahudi na Wakristo,
mbona mnabishana juu ya Ibrahimu
Kwa nini mnabishana hapa juu ya Ibrahimu? Mungu alijua kama hapa kutakuwa mambo ya kumtaja Ibrahimu, akaweka mkarna ya 7. Ehe.
hali Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake?
Tulia, wewe unakuja kutuambia sheria inateremka mtaurati, rafiki yangu. Mungu anasema Taurati ilikuja baada ya Ibrahimu na Injili baada ya Ibrahimu. Sasa mtaurati ndio fasi ya kwanza kuandikwa mambo ya amri, Sabato, mtaurati.
Sasa kwa hivyo uliulizwa ni amri gani ambayo Ibrahimu kashika ya Mungu. Kitabu kinaitwa Wazee na Manabii, ukurasa wa 125 alama ya kwanza. Tusikilize Mungu kamwambia Ibrahimu ashike nini. Fanya haraka.
Ni kitabu cha watu gani?
Waadventista.
Waadventista.
Soma.
Bwana katika kudra zake
Mwenyezi Mungu katika kudra, uwezo wake,
alikuwa ameleta jaribu hili kwa Ibrahimu
alikuwa analeta majaribio hii kwa Ibrahimu Sikiliza mambo ambayo Mwenyezi Mungu kamfundisha Ibrahimu.
ili kumfundisha.
Elia, wewe ndio uliuliza. Sikiliza, rudia tena, rudia tena, anatabakia distress.
Masomo ya
Soma.
Ili kumfundisha masomo.
Anza tena mwanzo wa neno. Ujue Mwenyezi Mungu katika uwezo wake
Bwana katika kudra zake alikuwa amemletea Ibrahimu majaribu
alikuwa anamletea Ibrahimu majaribu
ili kwa Ibrahimu Ibrahimu amfundishe, ili Mwenyezi Mungu afundishe Ibrahimu
ili Ili Mwenyezi Mungu amfundishe. Sikiliza mambo ambayo Mwenyezi Mungu alimfundisha Ibrahimu. Kitabu chenu cha Nyumba Adventist. Jambo la kwanza, tulia, ndio jambo la kwanza, unyenyekevu, mkiarabu Islamu.
masomo ya unyenyekevu,
Maana Mungu alimfundisha kwanza Ibrahimu Uislamu,
uvumilivu
Unaona, uvumilivu katika mateso yote na imani.
na imani.
Tulia, ndio amri ambayo Ibrahimu alifundishwa na Mungu: unyenyekevu, uvumilivu na imani. Takbira Waislamu! Takbira Waislamu! Kitabu kinaitwa Wazee na Manabii kinajibu sasa kuwa kumbe Ibrahimu amri ambayo alifundishwa na Mungu, unyenyekevu, Kiarabu wanaita alislam, uvumilivu na Waarabu wanaita subra, na imani al-iman.
Ni cha Waadventista mwalimu.
Imani kwa nini? Kwa nani? Imani kwa nani? Imani kwa nani? Sura ya pili aya ya 130 Qurani.
Sura ya pili
Aya 130, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin.
130
Soma. Soma hiyo.
130.
130.
130 inasema, na nani
Tulishajibu, tunakuwa tunaongezea dakika yetu. Kumbe Ibrahimu alifundishwa na Mwenyezi Mungu amri ya unyenyekevu, amri ya uvumilivu na amri ya imani. Kuja upinge kitabu chenu. Soma.
nani akajitenga na mila ya Ibrahima akaichukia dini hii ya Kiislamu,
Tulia, unaona sasa. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa.
isipokuwa anatia nafsi katika upumbavu.
Tulia, Mungu anasema Ibrahimu ambaye wewe ulileta mambo yake, ukichukia tu dini hii mila ya Ibrahimu ambayo ni dini ya Uislamu, ukiichukia nafsi yako unaitia muupumbavu. Kwa sababu gani? Ibrahimu kitabu chako kinasema Mungu kamfundisha unyenyekevu, Waarabu wanaita al-Islam. Wewe uko Mkristo, unamfuata Ibrahimu kunini? Wapi mnakutania naye? Soma.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahim,
Mwenyezi Mungu baada ya kuona Ibrahimu anakuwa Muislamu ananyenyekea, akamchagua Ibrahimu. Ndiyo,
tulimchagua katika dunia,
katika duniani kamchagua,
na hakika yeye katika akhera
katika yeye kule mbinguni. Sasa siku ya Kiyama,
atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
maliza.
Kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia aslam, nyenyekea.
Nini maana yake Kiswahili? Tulia, kitabu chako kinasema amri ya kwanza alimwambia unyenyekevu. Qur'ani nayo inasema hivyo hivyo. Njoo mambo uliuliza unapata jibu. Nakupa darsa ambaye tangia ukweli Adventista wewe kuipata. Wale wazee hatutatoa jibu. Malizia.
Akanena, nimenyenyekea
Akasema Ibrahimu, aslamtu kwa nani?
kwa Mola kwa walimwengu wote.
Wa nani? Li rabbil alamin. Aslamtu li rabbil alamin. Na kuwa Muislamu kwa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Lakini wao wanasema na kuwa msabato kwa Ellen Gould White. Soma.
Na Ibrahim akawahusia haya wanao,
Watoto wa Ibrahimu, Ibrahimu naye akaambia watoto wake, wa kwanza Ismaili, wa pili Isaka, na wale watoto sita ambaye alizaa na Ketura, mnaijua wenyewe. Akawahusia mambo ya unyenyekevu kwa Waislamu kwa Mwenyezi Mungu. Maliza.
na Yakubu
Na Yakobo naye hakuwa Mkristo wala Myahudi. Yakobo naye akawahusia maneno ya baba yake mkubwa, babu yake Ibrahimu.
pia akahusia wanawe, enyi wanangu,
Akawaambia nini? Watoto wangu 12
Hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni.
Acha tu hiyo maneno, tulishajibu amri ambayo Mungu kamwamrisha Ibrahimu, Uislamu ambaye ni unyenyekevu, uvumilivu na imani. Leta kile kitabu, leta hii kitabu, leta. Na unaona wote wa Kristo mtafute vitabu. Hao wanaandika siri lakini hawaifuati. Hii kitabu kinaitwa nini? Wazee na Manabii. Kitabu cha Waadventista kinafundisha hivi, kumbe amri ambayo Ibrahimu aliamrishwa na Mungu, ya kwanza unyenyekevu, ya pili uvumilivu na ya tatu imani. Hamna sabato. Basi midanganya hawa. Kitabu chao kama utakataa tupa. Ona wenyewe wa Kristo, vitabu hivi viwili dola 20. Wewe hauna haki ya wewe hautaweza kutoa $20 juu ya kitabu. Sisi tunavitoa kwa sababu ya haki mbele ya Waislamu na Wakristo. Vitabu vyenu hivi Waadventista. Ni Wakristo muuze vitabu, msibakie tu na kale ka Biblia ka dola 5. Wanaandika siri. Kumbe Ibrahimu alifundishwa unyenyekevu, imani na uvumilivu. Njoo jibu ambayo tunakujibu wewe Elia. Usiwaze, hakuna andiko utasikia kuwa Biblia inasema Ibrahimu kashika Sabato. Kama unao leta. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Wakristo wa Kisabato haleluya. Alhamdulillah, ninashukuru Mungu. Wakristo wa Dimash haleluya. Amina. Deja kundi mbili za Wakristo ziko hapa, Kisabato na wa Dimash. Sabato haiko yetu, mwende Dimashe. Mshendeni Dimashe wa Kristo. Sabato haiko yetu. Tushasikia ni Waisraeli. Mwende Dimashe bwana. Hapana samdi, Dimashe ndio yetu. Sasa mwalimu, nashukuru sana kabisa, wewe ni mjuzi. Hii neno mwalimu na ikurudishia mara 100 na Allah akulipe na siku ya mwisho kuepusha na moto ya Jahannam, kwa sababu unatangaza Uislamu kwa haki na ukweli, na katika vitabu vyao tu unatangazia Uislamu.
Amin. Amin. Amin.
Mungu akulipe kila laheri.
Amin.
Hii majibu inatoka mazuri sana. Ndugu zangu wa Kristo, Ibrahimu, wale wote kule wa Musa walitoka mkizazi cha Ibrahimu kule. Ibrahimu ni wa zamani zamani na Musa, atashika amri 10 za Musa kule, na yeye ni wa zamani wa Musa na Musa hazipata. Tumesikia amri zake hapa, si tukuwa nachunguza maandiko jamani. Basi mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu mwalimu wangu kashaweka mambo yote haki. Mimi niko nakia tu kuweka kachumvi na msikie vizuri bwana. Mwenyekiti, nakukaribisha. Anza tena porojo yako bwana, kwa sababu wewe ni mwenye porojo bwana.
Mimi nakupa elimu ya kumjua Yesu, mimi si mwanaporojo. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo nipungieni tu hivi tena nione mahali mnapokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, nilisema hapa sasa, nilitoka hapa nikasema yeye anayejibu kabla hajasikia swali ni nani?
Ni mpumbavu.
Swali likaulizwa, toa orodha ya amri ambazo Ibrahimu alizozishika. Akasema ya kuwa Ibrahimu alishika amri ya imani.
Akapiga panga
Jamani, imani ni amri ama ni nini?
hivi imani inakuwa amri?
Imani ni amri.
Subutu.
Soma Waebrania 11 aya ya kwanza. Mimi nina maandiko namna vile alikidhihirisha,
11:1 Ibrania.
lakini hatuko huku, tuko katika muda wa kuja kudhibitisha, je, kweli kweli amejibiwa namna vile angelitakikana kuweza kumjibu. Niweke hili sawa, sababu kuna mambo ambayo yanayoendelea ambayo si mazuri, na acha tu nichukue nafasi kwa ajili ya kuweza kuyarekebisha. Nahitaji msomaji upo?
Nipo.
Nichukulie mkataba wangu unipe kipengele cha 7.
Kipengele cha 7 mkataba
Unajua si ni walimu wa utaratibu namna vile mshikakiti mwenza katangaza, na ni sharti tuweze kufanya utaratibu.
inasema
Kwanza naleta hii kwa ajili ya jambo fulani ambayo nahitaji kuelekeza. Kipengele cha 7 inasemaje?
picha
Munasikiliza jamani, msomaji wa Kiislamu na Wakristo wengine, picha ndiyo na kamera, namna vile bwana anavyochukua kamera hapa.
na kamera vinaruhusiwa.
Unasikiliza, yani Mahali popote ambapo atapenda pafilme, anafilme, sababu Waislamu wa Kristo tumekubaliana ya kuwa vinaruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwa nini ninazungumza hivyo, si kwa ujinga, bali ni kwa unyenyekevu. Kwa hivyo Ustazi Elia, njoni kwa ajili ya kureagire. Je, kweli kweli ulijibiwa namna vile angelitakikana kujibu ama amejibu lake? Alikurupukia katika kitabu cha Ellen White. Hapo hatuendi, lakini tunakuja kwa ajili ya kumpa darsa. Kuja haraka haraka jamani, ili kwamba jambo iweze kueleweka. Wakristo, Bwana asifiwe.
Hatarudi tena huyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ya kuwa nyinyi mnaenda Dimash, mbona yeye aendaki yako? Sianze enda na wafuata nyie na mie.
Naanza enda.
Ndio elimu ya Uislamu ile chache kabisa.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipende tu nimshukuru huyu bwana Sonona ambaye ajifunza vitabu na hapa karibuni ataja vala veste na anaingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Atakuwa shemasi huyu.
Hii ni moja wa kuwa ameanza kusoma vitabu vya Wakristo. Hii kwanza ni moja. Pili, amekubali ya kwamba Waisraeli ni watu wote ambao wanaomwabudu Mungu, ndio maana harudi hapo.
Naam.
Hiki tayari amekukubali. Sasa tatizo, amekuja kusoma katika kitabu ambacho kinaitwa Patriarche Prophète. Hiki ni kitabu chetu na tunakifahamu. Mahali ambapo huu bwana amesoma, amekuwa akizungumzia kisa cha Ibrahimu wakati Mungu alipomwambia Ibrahimu, enda ukamtoe mtoto wako Isaka. Hii ndio anazungumzia, lakini huu bwana anateleza kiasi kwamba anakuja ambia watu waseme, sunaona imani nao ni amri, hajua definition ya imani.
Ameteleza. Angalia.
Tunamfunza msomaji, Ibrania 11:1 inasemaje?
Naam. 11:1 Ibrania inasema,
Tunamfundisha tuulize Biblia, je, imani ni amri ama si amri? Twende hapo.
basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Inasemaje? Basi Jamani, imani ni amri. Njoo ya huyu bwana anakuja wafundisha hapa.
Angalia sasa mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu bwana kushinda kujibu swali anaparamia vitabu vyetu.
Amen.
Acha nikwambie, Biblia ni yetu na hii tunaielewa.
Naam.
Ndiyo maana Mungu akasemaje? 4:9 kitabu cha Ibrania, twende.
4:9 kitabu cha Ibrania inasema Ibrania, naye alipokwisha kukamilishwa,
Inasemaje? Waebrania 4 aya yake ni ya 9.
inasema hivi, imesalia raha ya Sabato.
Nipe vitu. Kuna kitu hapo. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi naam, imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Endelea. Wangapi ni wana wa Mungu? Waweke mikono juu. Wana wa Mungu wekeni mikono juu. Si unaona hawa si wana wa Mungu. Imebakia raha ya Sabato kwa wana wa nani?
Wa Mungu.
Malizia baba.
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake astarehe mwenyewe,
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha ya Sabato anastarehe mwenyewe.
amestarehe mwenyewe katika kazi yake yote, kama vile Mungu
Sawa kabisa. Yaani tunastarehe kama vile Mungu.
alivyostarehe katika kazi zake.
Maliza sasa, wito inakuja.
Naam, inasema basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile,
Inasemaje? Basi na tufanye bidii tuingie katika raha ile.
ili kwamba mtu yeyote asije kaanguka
Mtu yeyote, unaona, yaani mtu yeyote asije akaanguka.
katika mfano huo huo wa kuasi.
Ina maana kama hauingii katika raha ya Sabato, wewe ni nani?
Muasi.
Wewe ni muasi. Sasa hawa mabwana wanakuja kudhihirisha wazi ya kwamba wewe ni wa nani?
Uasi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi hatuko waasi, sisi hatuko waasi, tunakubali kufuata amri ya Mwenyezi Mungu namna vile Kurani ikashuhudia.
Amen.
Msomaji, nipe kitabu cha Kurani 4:47 inasemaje?
Nipo Suratul Nisa 47 inakuja kwa haraka, inasema, enyi mliopewa kitabu,
Ndo hiyo inasemaje baba? Sikiliza, enyi muliopewa kitabu,
amini tuliyoteremsha
muyaamini tuliyoyateremsha, ndiyo
yanayosadikisha yale yaliyo nanyi,
yanayosadikisha yale yaliyo nanyi.
kabla hatujazigeuza nyuso zenu
Twende. Kabla hatujazigeuza nyuso zenu tukazipeleka kisogoni.
tukazipeleka kisogoni,
Sawa kabisa.
au kabla ya kuwalaani,
Kabla ya kufanya nini?
kabla ya kuwalaani
Kabla hamuja laaniwa,
kama vile tulivyowalaani wale waliokuwa kabla,
kama vile walivyolaaniwa wale walioasi amri ya Jumamosi. Maliza.
wale walioharibu sheria ya Sabato tukawalaani.
Walioharibu nini? Sheria ya Sabato. Yani unasikiliza, yani kama utaharibu sheria ya Sabato wewe utafanya nini?
Utalaaniwa,
Utalaaniwa. Sasa sisi hatutaki kuwa walaaniwa, lakini hawa mabwana wao wanakubali kuwa wanani? Walaaniwa.
walaaniwa.
Ndio maana Toa vitu. Msomaji, nipe kitabu cha Kurani sura yake ni ya 7 aya yake ni ya 163 ili kieleweke vizuri.
Nipo. Suratul Al-Araf 163.
Inasemaje?
Araf inakuja 163 inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari,
Ndio. Watende 60 na 166 ili kieleweke vizuri.
na walipotakabari
Wao watu walipotakabari,
wasiaji waliokatazwa,
waliwaambia nini?
tuliwaambia kuweni kima wadhalilifu.
Mungu anawaambia nini? Yaani hawa mabwana ikiwa watakataa kutunza sabato ya Mungu watakuwa manini?
Kima,
Sasa hao watajitangaza kwamba leo ni manini?
kima.
Haya, wanakuwa na mikia kule maporini wanaruka.
Na hii ni Qur'an hapo inasema.
Tena atasema tumetusi Qur'ani yenyewe ikazungumza.
Qur'an kama tumesikia Qur'an inasema ndio hii hapa.
Ndio ile, kama mnahitaji tutawapatia msome.
Suratul Al-Araf aya yake 166.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimpongeze mwalimu mwenza sababu amezungumza yote yale ambayo yangelitakikana kuzungumza. Amesimama anaonyesha ya kuwa Ibrahimu alishika amri za Mungu, na amri ni kinyume na imani, sababu imani ni kuwa na uhakika ya mambo yasiyoonekana, lakini amri ni kile ambayo Mungu ameamrisha ili kwamba watu waweze kukitenda.
Tofauti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na amri ziko katika Kutoka 20. Ukasoma hapo tutagundua siri baadaye kwa nini wanazikataa.
Atapata.
Tutaleta mambo baadaye. Mbaki tu hapo mtasikiliza kwa nini. Hivi moja kwa moja tunapita katika masaa ya swali. Upande wa Waislamu wanasimamisha swali katika dakika 3, Wakristo wanajibu katika dakika 7. Naamini hapo wanakwenda kuweka chuoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe. Wakristo mahali mnapokuwa fanyeni tu hivi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mlete mwalimu wako kwa ajili ya swali ili kwamba aje aulize hatimaye afunzwe. Haya, karibu.
Thubutu. Waislamu takbir. Waislamu wasikilize hao Wakristo wanavyohangaisha nafsi zao, wanahangaisha wewe peke nafsi. Kwa nini nasema hii neno? Tuwe na akili na tuwe na kwa makini, ndugu zangu. Walisoma aya katika Biblia, mimi sitainukuu kwa sababu wanaijua na waliisikia na kila mtu alikuwa palisikie. Wayahudi wanasema hivi, Yesu ndo alikuwa wa kwanza kuvunja Sabato, na wamesoma katika Qur'ani aya moja inasema wenye kuvunja Sabato wamelaaniwa, na kama watu walikuwa zamani. Maanake kwa imani yake anakubali kama Yesu kalainiwa juu alivunja Sabato, kwa sababu njoo wa kwanza aliyevunja Sabato.
Tatizo ni
Sivyo? Tatizo ni shule, njoo hawana wa watu.
shule.
Yesu ndo wa kwanza akavunja Sabato. Anasoma katika Qur'ani walivunja Sabato tu wa kwanza walilaaniwa. Yesu kalaaniwa. Laiti mie ningelikuwa mwalimu Bwana Elia, ningelikuchapa fimbo ya maandiko, labda ungelisahau na ungelisinzie. Ningelikuja hapo uniulize Yesu kavunja Sabato, nipatie wapi alilaaniwa kwa sababu alivunja Sabato. Uipate subutu uone kwa utaionaka.
Tatizo ni
Shule, hawana shule hawa. Msome maandiko kwa utaratibu, msikie yale yanazungumzwa katika maandiko jameni. Basi mimi siyatambana, niko nasema maandiko, sijatukana. Ndugu zangu, nimetukana hapo? Siyatukana, kwa sababu maandiko iko wazi, niko na nukuu yenyewe amesema. Basi ndugu zangu, haya yasitubabaishe babaishe. Mimi najua walimu wenzangu hao wanajua mimi sikuchambana kwa sababu tunajuana katika kuhubiri. Kuna maneno ya kutupa na maneno ya kuchamba. Basi ndugu zanguni, mimi nafurahi kwa sababu Bwana amemalizisha. Ashamalizisha mada. Andiko inasema kwenye Biblia Yesu kaasi. Wewe unakangama nini? Maka unapinga Biblia? Ina maanaje Mkristo unaamini mambo fulani ya Biblia na ingine unailetea aya nyuma ya kuvunjana na ile? Maanake hauiamini. Basi mimi nafurahi kwa kuona hamwamini Biblia, maana na mimi sitaiamini. Juu nyewe wenye mnaifuata wa Sabato muamini. Mko naipinga pinga tu. Wanatoa andiko Yesu kakatala Sabato, wewe unaleta Yesu katika Sabato. Tukuamini wote tuamini Yesu. Mwalimu, dakika 3 zako za swali. Kama vile alivyosema mwenyekiti mwenzangu, tutaona hapa kama watajibu swali. Tuko hapa. Yeye washajibu. Walijibu hivi. Musa alikuwa nyuma, anatoka mkizazi cha Ibrahimu. Musa atashika vile na ashatoka. Baba, mie niko nabakia na mikro na yeye nabakia huko na yama hapane. Sasa sitapana. Kwa sababu yeye yuko nabakia haujazungumza. Uko nasikia?
Simuwe na utaratibu. Bwana Elia, watu kama hao wanakuwa wacha nyumbani wasikuje kwenye watu wajiongea.
Ni
Ni wa empoli. Tangu juzi Mungu nakurekebisha bwana. Mwalimu, dakika 3 za swali.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu bwana Elia alisema atanivalisha mie veste. Kwanza wewe uyasoma Biblia na kufundisha 16:3-4 Walawi, mavazi nzuri ni kanzu na ndio mavazi takatifu.
16.
Usisome, mimi naisoma Trans ataipinga. 16:3-4 Walawi, mavazi nzuri ya mwenye kuhubiri, kanzu na kofia. Veste wapi wewe? Alafu mimi sitarudilia tena maneno zake, nataka Waebrania tu sura ya 4 aya ya 6 na 7.
Waebrania
Sura ya 4 aya ya 6 na 7.
Aya ya 4.
Sura ya 4.
6 nasema basi
Msikilize huko, wewe kuna pita pita, sikiliza huko
Kwa sababu Kwa sababu imewekwa kwa watu wengine kuingia.
Soma mzuri. Naam.
Kuingia na wale waliohubiriwa habari njema ile ya zamani walikosa kuingia kwa sababu ya maasi yao.
Naam. Sawa. Tulia kwanza pale, kuna habari ya Sabato hapa. Watu wa zamani waliopewa Sabato wakaasi, wakakataliwa, hawataingia katika raha ya Sabato. Endelea.
Anaweka tena.
Rudia tena.
Anaweka tena siku fulani.
Soma.
Siku fulani akisema katika Daudi.
Tulia. Huku nasoma vitu gani? Ulisoma mzuri. Alafu sasa kuna siku mbili hapa inasemewa ndani ya hiki kitabu. Siku ya kwanza ya Sabato ikafanyiwa unajisi. Hawa watu waliofanya hiyo najisi zamani wanatoshwa katika orodha ya Mungu kuingia katika raha hii. Sasa ndio kitabu kinasema Mungu akaweka siku ingine fulani. Ndio tunauliza sasa, hii siku ingine fulani ambayo Mungu aliweka baada ya Sabato inaitwaje? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwalimu wangu, hii jambo iko nguvu. Biblia inasema kama si ile siku ya Sabato walifikia najisi wakaiasi. Mwenyezi Mungu akasema sasa pale pale kwa Biblia, hii siku ya Sabato waliasi, nitawekea siku nyingine. So Mkristo akuje hapa aseme ile siku nyingine waliweka ya Sabato ni siku gani? Biblia ndio inasema. Mwenyekiti mwenza, usiseme tena nimekula miniti, mimi naacha miniti. Miniti yangu moja na kuachia wewe ufanye tatu juu unakuwa na mambo mengi. Sasa umkaribishe mwalimu akeseme ile siku nyingine ni siku gani?
Ni sharti tu waache ile tukuweke darsa. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni swali ambalo tukashimamisha hata mtoto wa msabato anakuja kulijibu. Kwa hivi leo tunakuja kwa ajili ya kutandika hili. Bwana asifiwe. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa basi, ninafurahi sana namna vile mambo yanavyoendelea kwa uzuri na kwa utaratibu. Kesho tena tutakuwa hapa katika majadiliano mengine, na naamini ya kuwa itakuwa ni jambo nzuri kama tu utahitaji kuweza kusapoti kazi hii kwa Injili. Kabla hata sijamsimamisha mwalimu wangu, nidiriki kusema hili jambo. Mwalimu keti kwanza, mimi ni mshikakiti na ni sharti niweze kuendelesha jambo kwa ajili ya uzuri na utaratibu wa mihadhara. Jamani ya Wakristo, Bwana asifiwe. Waliokombolewa na damu ya Yesu, Yesu yu hai. Bwana asifiwe. Amina. Haya, kwa haraka haraka nahitaji nifanye jambo. Hawa walimu kesho tena tutakuwa hapa na mada ya kesho inasema kati ya Muhammad na Yesu nani mwokozi wa ulimwengu? Wanaanza toa jibu, tulieni mtasikiliza makubwa kutoka kwa walimu. Lakini ili kwamba turahisishe mambo, nahitaji watu wawili ama watatu ambao watakao sapoti walimu kwa sababu ya transporo. Tunaomba tu mwenye kuna desa iko na sanfra anatoa tu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia walimu wangu, tena kesho tuje tuwafunze Waislamu. Wangapi wanapenda injili isogee mbele? Mnifanyie tu hivi. Haya, tutakuwa tukileta ile kidogo ambao Mungu ametujalia, usione ya kuwa ni kidogo.
Kama kuna sanfra, kuna desa kwa ajili ya kazi ya Mungu, unakaribishwa tu kuweza kuleta ili kwamba walimu wapewe nauli. Karibu sana Wakristo. Wakristo karibuni kwa ajili ya kuleta nauli kwa walimu wetu ili kwamba tuweze kuendelesha mihadhara. Kabla sijamsimamisha kwa ajili ya kuja kujibu swali, karibu Wakristo. Nani Mkristo wa kwanza ambaye atahitaji kusapoti kazi ya Mungu kwa transporo fulani ili kwamba walimu waweze kuja? Jamanini Wakristo, wale ambao najua sisi ni matajiri na tusimpatishe Yesu haya. Haya, karibu sana. Naona wanaanza kutoa. Mungu aweze kuwabariki wapendwa.
Amen.
Endeleeni kusapoti kazi. Asante sana baba, asante sana, asante, asante sana. Naamini ya kuwa Wakristo wanampenda Yesu na wanatoa ili kwamba tuweze kumtetea Yesu. Asante sana, asante sana Wakristo. Mungu aweze kuwabariki Wakristo.
Master, sogea pale, tutafilme wale pembeni.
Wakristo kidogo ambao nao kuwa nayo kwa ajili Motare iko pale. Unajua Motare wanapenda sana kazi ya Mungu. Wa Motare njoni tu hivi Motare, ili kwamba uweze kusapoti hii kazi ya Injili. Wamotare wanapenda sana kazi ya Mungu, na hii ni dalili tosha kuonyesha nini ni wacha Mungu. Haya, asante sana. Na Motare huenda atakuwa wa mwisho, na ikiwa kutakuwa wa pili mwisho na watatu mwisho, kwa hivyo wanakaribishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali la Muislamu liko wazi kabisa. Kinje unaonaka mkopo ya mai, unaona uchafu wenyewe chini, ndio vile iko clear kabisa, na sina haja ya kusimama na kuanza kuzungumza kile ambacho alichokizungumza, lakini ni ada kwangu kumsimamisha mwalimu ili aje. Ni sharti kwanza vitu viwe safi, tujitahidi ili kwamba mitambo iweze kuwa nzuri.
Mambo yawe salama kwanza, baadaye tunaendelea.
Ni sharti tuzungumze tusikike vilivyo, ili kwamba tuteketeze kazi za
Master, sogea kule basi.